Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema kutekelezwa kwa mradi wa reli ya kisasa SGR kutoka Uvinza mkoani Kigoma nchini Tanzania hadi Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Gitega nchini Burundi kutaongeza ufanisi katika matumizi ya ukanda huru wa kibiashara barani Afrika.
This project is part of the busiest gateway to and from the East African Community countries as well as SADC market, and therefore provides opportunities in manufacturing, agriculture, tourism, mining, as well as trade for the landlocked countries in our region.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema zoezi la kuzima moto uliozuka katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro limefanikiwa.
Mheshimiwa Spika, zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kuwa moto huo unadhibitiwa. Ninatoa shukrani za pekee kabisa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa kutoa helikopta 2 na askari 878 kuongeza nguvu katika zoezi la uzimaji moto ambao umedhibitiwa kwenye maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, wakati wa zoezi la uzimaji moto kwenye bonde la Karanga linaendelea, matukio mengine ya moto yaliyobainika ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro ni kwenye msitu wa asili katika eneo la Ubetu, Samanga, wilayani Rombo na eneo la Mandara, wilaya ya Marangu. Moto huo ulidhibitiwa na kuzimwa na vikosi vyetu vya Jeshi la Ulinzi Tanzania TPDF, askari wa Jeshi la Uhifadhi, Jeshi la Akiba Mgambo kutoka wilaya za Rombo na Longido na Jeshi la Polisi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hili limesababisha hasara, hofu na kuteketea kwa kilomita za mraba 33 za uoto wa asili, uharibifu wa mandhari ya ukanda wa juu wa hifadhi na kuteketeza viumbe mbalimbali.
Serikali yasitisha kwa muda wa miezi mitatu zoezi la utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki.
Mheshimiwa Spika, bei elekezi ya kuweka hereni za kielektroniki kwa mnyama mmoja ni shilingi 1750 kwa ng'ombe na punda shilingi 1000 kwa mbuzi na kondoo. Gharama hizi zimekuwa zikilalamikiwa na wafugaji kuwa ni kubwa tofauti na uhalisia na kwamba zoezi hilo linaendeshwa kibiashara badala ya huduma. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesikia hoja za wafugaji kuhusu mapungufu ya kanuni, usimamizi wake na utekelezaji wake na gharama kubwa ya uwekaji hereni za kielektroniki, na inaona kuna haja ya kufanya upya tathmini ya zoezi hilo.
Hatimaye wa Ethiopia wakubaliana kumaliza mapigano ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mataifa mbalimbali wapongeza. Na katika habari za michezo na burudani, Japan imekuwa ni nchi ya kwanza kutaja kikosi cha wachezaji 26 kwa ajili ya fainali ya kombe la dunia ambalo linatarajia kufanyika huko nchini Qatar. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.